Bismillah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Walhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Leo ni Ramadhani 28. Anatueleza Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusiana na kiwango maalumu cha kutoa zaka, kama ambavyo ilivyokuja katika hadithi iliyopokewa na Ibn Umar radhiallahu anhuma pale aliposema kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alifaradhisha zakatul fitri, kisha akaeleza kipimo chake, swa'an minatamri, pishi moja katika tende au katika shairi. Pishi, kipimo hiki kwa sasa hivi ndio tunachukua ni sawa na kilo 2.5. Tena maulama wetu wakatueleza ni katika chakula pendwa, yani kinachopendwa katika mji husika. Kama ikiwa nyie mnapenda mchele, ikiwa mnapenda ngano, basi hichi ndicho ambacho kitakachotolewa zaka. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam na akaamrisha kuhusu hiyo zaka pale aliposema pale alipoamrisha kwamba antuadda, kwamba itolewe hiyo zakatul fitri kabla khuruji nasi ila swala, kabla ya watu kutoka kwenda katika swala au kusimamishwa ile salatul Idi, kwa sababu mtu atakapotoa hiyo zakatul fitri baada ya swala ya Idi inakuwa haihesabiki kuwa ni zaka, bali inahesabika kuwa ni sadaka tu miongoni mwa sadaka nyinginezo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.